Na nitaendelea tukibarikiwa. Na ufungue moyo wako vizuri, ujiandae vizuri ili kwamba uweze kujijua vizuri wewe ni nani na unafaa kufanya nini katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Jemedari mkuu ni Yesu. Bwana asifiwe. Yeye ndiye komanda. Bwana asifiwe. Na wakati umeingia katika ufalme, Bwana asifiwe, unapewa silaha za ufalme ili ukaweze kupingana ama kupigana na ufalme wa giza na kupinga hila za ule muovu. Amen. Inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu zake. Verse 11, vaeni silaha zote, na hapo ndio ujumbe huko. Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kupinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali ni dhidi ya falme na mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo faeni, verse 13. Kwa hiyo faeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu itakapokuja. Nanyi mkisha kufanya yote, simameni imara. Amen. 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 Ni Paulo akiandikia kanisa la Waefeso. Bwana asifiwe. Na siku ya leo si kanisa la Waefeso. Bwana asifiwe. Bwana ananena nasi. Bwana asifiwe. Anataka kutunenea adhuhuri ya siku ya leo. Bwana asifiwe. Ametupa silaha za ufalme. Bwana asifiwe. Ili tuweze kupigana ama kupingana na hila za setani. Bwana asifiwe. Ama kupigana na ufalme wa giza. Bwana asifiwe. So adhuhuri ya siku ya leo ninataka kusema nini na wewe? Tumepewa silaha za ufalme. Bwana asifiwe. Ili tukaweze kupigana. Bwana asifiwe. Na tukipigana tunatokea na ushindi. Bwana asifiwe. So ni kumaanisha ile siku ulimkubali Bwana wetu Yesu alikuaminia silaha za ufalme. Bwana asifiwe. Ili ukaweze kuwa askari katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Tunafaa kufanya nini? Bwana asifiwe. Kusimama imara. Bwana asifiwe. Tuwe hodari. Bwana asifiwe. Hatimaye tuwe hodari. Finally, Bwana asifiwe. Tuwe hodari. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ni kumaanisha watumishi ama wapendwa, wakati umeingia katika ufalme unaaminiwa kukaa na silaha. Bwana asifiwe. Na kuvaa uniform. Bwana asifiwe. Ili ukaweze kujulikana wewe umetoka ufalme. Bwana asifiwe. Wewe ni mtoto wa ufalme, unatumikia ufalme mgani? Bwana asifiwe. Na wakati unaweka silaha zako chini, ni njia moja ya kumfungulia shetani mlango ili akaweze kuingia katika maisha yako. Bwana asifiwe. Ili akaweze kukuangamiza. Hata yeye ako na majeshi. Bwana asifiwe. Majeshi. Neno la Mungu limesema jeshi. Bwana asifiwe. Tukaweze kupingana na jeshi na wafalme na wakuu. Bwana asifiwe. Wa ufalme wa giza. So ni kumaanisha hata yeye shetani ana askari wake. Bwana asifiwe. Ana askari wake na wamejiamu. Bwana asifiwe. Wamejipanga vizuri ili wakaweze kupigana na wewe wakati utakapoweka silaha zako chini. Bwana asifiwe. Ukirudisha tu silaha zako chini, Bwana asifiwe, ngojea kuangamizwa. Mimi leo nitakwambia ukweli. Bwana asifiwe. Leo nataka nikuambie ukweli. Bwana asifiwe. Na ninajua ya kwamba mtu yoyote mhubiri, Bwana asifiwe, kabla haujakuja mbele ya watu kuwahubiria, ukiandaa ujumbe, kitu ya kwanza unajihubiria. Mimi nilijihubiria nikiandaa huu ujumbe na nikajiangalia vizuri na nikajua ni wapi nimeweka silaha zangu chini. Bwana asifiwe. Na nikaamua nitachukua silaha zangu. Bwana asifiwe. Na andũ acio makuinaga haha, Mwathani arogocwo, he rwĩmbo tũinaga tene rwaugaga atĩrĩrĩ, Nĩkuoya indo ciothe cia Ngai cia mbara, rowe gako ka ũthingu, njoke njoe ngo ĩrĩa nene ya wĩtĩkio, nĩguo hũrane na mũcukani. Amen. Bwana asifiwe. Huyo mwimbaji akasema nitachukua silaha zote za Mungu za vita ili niweze kupigana na shetani. So ni kumaanisha si silaha moja, silaha ni mingi. Bwana asifiwe. Ile silaha kubwa sana kupita zote inaitwa faith. Bwana asifiwe. Imani. Bwana asifiwe. Na ndiposa neno la Mungu linasema tusipokuwa na imani hatuwezi tukampendeza Bwana. Bwana asifiwe. Na imani ni baadhi ya mambo yasiyoonekana na macho yetu. Bwana asifiwe. So silaha ile kubwa sana nataka uishike siku ya leo na utembee na hiyo silaha. Bwana asifiwe. Sisemi ati utembee na silaha moja. Bwana asifiwe. Silaha ni mingi. Hata wakati ule mwingine tulisikia kifunguo simo, tumeaminiwa funguo mingi. Bwana asifiwe. Siku ya leo silaha ni mingi, lakini ile kubwa sana inaitwa imani. Juu hata askari, kuna askari wanatembeaga na pistol. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanatembea na ingine inaitwa AK-47, zote ni bunduki. Bwana asifiwe. Kuna ingine inaitwa G3. Bwana asifiwe. Na G3 ile kubwa sana ya ufalme inaitwa imani. Ukikosa kuwa na imani, hata ushike hizi zingine zote, Bwana asifiwe, hasitakusaidia. So ni kumaanisha imani ndiye ile silaha kubwa sana. Na imani inaletwa na nini? Bwana asifiwe. Imani inaletwa na neno na kumwamini Mungu. Bwana asifiwe. Ukishika neno, Bwana asifiwe, inaleta imani. Imeadi sasa umeingia kwa kutumia silaha na kupingana na ufalme wa giza na wakuu na majeshi wa ufalme wa giza. So wapendwa, tusikubali, Bwana asifiwe, kuangamizwa na ufalme wa giza. Bwana asifiwe. Wakati tumeaminiwa tu silaha za ufalme na silaha zetu zina uwezo. Bwana asifiwe. Kuna kitu nataka ushike. Silaha zetu zina uwezo, Bwana asifiwe, wa kupingana ama kupigana na wakuu na majeshi wa ufalme wa giza. Bwana asifiwe. Na ndiposa unasikia siku ya leo watu wanasimama, niliweka biashara ikaaguka. Bwana asifiwe. Ndoa yangu imefujika. Unajiuliza ni kwa nini? Ni kuweka silaha. Bwana asifiwe. Tukubali tumeweka silaha zetu chini. Bwana asifiwe. Na jaribu hili halifaulu. Bwana asifiwe. Wakati uliingia tu kwa ufalme, ulipewa uniform ili ukaweze kujulikana wewe ni wa upande gani, na ukaaminiwa silaha, na ukafika mahali ukapumzika, ukaweka silaha zako chini. Bwana asifiwe. Na si Bwana atusaidie wapendwa, ili tukaweze kuchukua silaha, tukatembee na silaha za ufalme wa mbinguni. Mbona silaha zetu adhuhuri ya siku ya leo, ninataka kukuhakikishia silaha zetu zina uwezo wa kupingana na wakuu na utawala wote wa giza. Bwana asifiwe. Mradi tu uchukue silaha zako, utembee na silaha. Bwana asifiwe. Na tumesikia adhuhuri ya siku ya leo, ile silaha kubwa sana kupita sote inaitwa imani. Bwana asifiwe. Na imani inaondoa hata milima. Bwana asifiwe. Imani inaondoa milima. Imani inatengeneza njia pasipo na njia, pasipo na tumaini. Bwana asifiwe. Bwana akatusaidie watu wa Mungu, ili tukaweze kutembea na silaha, kushika ile silaha kubwa ambaye ni imani. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tutembee na silaha, silaha za ufalme. Ukianza sasa kulala, Bwana asifiwe, utanyang'anywa silaha zote. Utakuta we uko tu na uniform. Sasa angalia askari ako na uniform na hana silaha. Sasa niambie, vita ikitokea, kumetokea hali ya hatari, Bwana asifiwe, huyu ni askari na tunamtazamia ili akaweze kutulinda ama kutupigania, na hana silaha. Silaha ameacha kwa nyumba, hajui umuhimu wa silaha. Bwana asifiwe. Ni mfano tu ninakupatia.
Sisi ni askari katika ufalme wa Bwana. Bwana asifiwe. Ili tukaweze kujijua sisi ni akina nani na tunafaa kufanya nini, tunafaa kusimama wapi na tunafaa kufanya nini. Pale kumeandikwa simama katika nafasi yako. So, lakini ninataka kukuhakikishia adhuhuri ya siku ya leo, hata ukisimama katika nafasi yako na ukose kuchukua silaha, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya kazi gumu. Bwana asifiwe, na haitakuwa na matokeo. So yatupasa adhuhuri ya siku ya leo tukaweze kushika silaha zetu zote. Bwana.